Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmadu hamda yuwafi ni'mahu wa yukafi almazid. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi tahirina wa ashabi akramina tabi'ina lahu bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad طيب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatul iman, ewe ndugu yangu ambaye unanifuatilia katika kipindi hichi pendwa cha tafsiri ya ndoto, siku ya leo kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala nitatoa tafsiri ya ndoto ya mtu akiota anakula nyama iliyochomwa. Je, utakapokuwa umekula nyama iliyochomwa, tafsiri yake ni nini? Maana yake ni nini? Wapo baadhi ya watu leo hii wanaweza wakawa wanalala, na katika kulala kwao wakiamka wanaota, wanakumbuka kwamba waliota. Miongoni mwa ndoto ambao wanaikumbuka, aliota nyama ambayo iliyochomwa. Ima anaweza akaona yupo kwenye shughuli, baada ya kuona yupo kwenye shughuli ile nyama ikawa inachomwa kwenye moto. Au inawezekana amejiona yeye yupo nyumbani kwake, akachukua nyama ile nyama, baada ya kuichukua akaiweka kwenye jiko akawa anaichoma. Baada ya kuichoma akawa anaitumia kwa kuila. Lakini wapo wengine wanaota ndoto hii, nyama tayari imeshachomwa, yeye ni kitendo chake cha kuila hii nyama. Tafsiri yake ni nini? Ina maana nyingi sana, lakini maana kubwa yenye mashiko ambayo inaotiliwa mkwazo au inaotiliwa kwa maana inawekewa asilimia kubwa, ina uwezo kuwa ina nguvu, ni tafsiri hii ambayo nitakayokuambia. Inawezekana umeshasikia maana nyingi sana, sehemu nyingi umeenda umesikia maana kibao, lakini tafsiri ambayo yenye nguvu, yenye kuweza kuwa na mashiko katika tafsiri za ndoto ni hii nitakayokuelezea siku ya leo. Tafsiri ya ndoto ukiota nyama iliyochomwa ukiwa unaila, basi tambua maana yake ni ifuatayo. Najitahidi sana pindi utakapoiota ndoto hii kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi umuombe sana Mwenyezi Mungu akuondoshe katika janga hili, akuondoshe katika mtihani huo, akuondoshe katika matatizo hayo, kwa sababu tafsiri yake huwa ni si nzuri, ina tafsiri mbaya na mbaya yake ina uwezo ukakuletea athari katika maisha yako ya kawaida. Sasa kabla sijaja kuitaja hii ndoto tafsiri yake, ni kuombe we ndugu yangu, ikiwa ndo mara yako ya kwanza unafungua klipu hii, basi tunakuomba uweze kusubscribe. Subscribe, chukua simu yako, bonyeza neno subscribe, lakini pia kialama cha kengele kibonyeze kile, basi utakuwa ni mmoja wa watu watakaopata tafsiri ya ndoto nyingi tunazozitafsiri kuzileta katika hizi darasa. Lakini sio hivyo, na kuelekezana dua mbalimbali. Tumeelekeza dua nyingi chungu mzima. Ukiota ndoto nzuri ufanye nini, ukiota ndoto mbaya ufanye nini, lakini pia na dua tofauti ya kufanya mambo tofauti, kutoa uchawi, majini na vitu vingine. Basi tunakuomba ndugu yangu usubscribe ili uweze kupata vipindi vitakavyokuja, na inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia kila aina kheri. Leo utapata kujua tafsiri ya mtu akiota ndoto nyama imechomwa.
Anza.
Sasa inapotokea muotaji ambaye atakayeiota ndoto hii anapasa kutambua kwamba hii ndoto ina maana kubwa yenye mashiko, ni hii nitakayoieleza. Japokuwa zipo maana nyingi zimeelezwa na watu wengi, lakini maana kubwa ambayo watu wengi sana imewakuta na wamepata kupitia kwenye hali hiyo ni hii ambayo ninayoeleza hivi sasa. Inapotokea muotaji anaota na kula nyama iliyochomwa, kwanza Atapata riski, riski zake zitakuwa ni ndogo sana. Yani atakuwa kwenye mtu ambaye mwenye kupata riski, riski zake zitakuwa ni ndogo mno, hatakuwa na riski kubwa. Yani riski zake atakazokuwa anazikamata zitakuwa ni ndogo. Kama ni kazi, biashara, chochote atakachokifanya atakuwa anapata riski ni ndogo mno sana. Hiyo maana ya kwanza. Maana ya pili, atakayeota ndoto ya kula nyama iliyochomwa atakuwa ni mtu mwenye mashaka. Nikizungumza mtu mwenye mashaka, atapitia kuwa na mashaka mengi. Mashaka limegawanyika. Mashaka inakaa katika hali ya mtu kuwa hajatulia, inakuwa ni mtu mwenye hofu, mwenye vitu vinavyomsumbua. Mashaka inawezekana akawa na mambo mengi yasiyokuwa mazuri mazuri yanampata. Lakini pia atakuwa ni mtu mwenye kupitia na ugumu katika mambo yake. Kwa hiyo ukiota ndoto ya kula nyama iliyochomwa, basi tambua utapitia kwenye mashaka, tambua utapitia kwenye ugumu. Lakini pia kwenye kuchomwa, kwa maana hii tunaiita shayuni. Si tumeelewana eh? Katika lugha ya Kiarabu tukija kuiweka tunaweza kusema ni kama ni jeraha. Kwa hiyo inapokuwa ni jeraha, maana yake wewe utakapoiota hii ndoto lazima upate jeraha, kwa maana jeraha nalozungumzia ni tatizo au matatizo au ni jambo lisilokuwa zuri utalipata. Lakini pia katika hali nyingine itakayojitokeza ni utakuwa ni mtu mwenye huzuni. Asilimia kubwa wanaota ndoto ya kula nyama iliyochomwa lazima wawe ni watu wenye huzuni huzuni sana. Yaani jambo lolote ukimkuta atajiinamia, ukimuuliza una nini, atakwambia mimi sielewi na mambo mengi yananzongazonga. Sasa ukiwa ni mtu ambaye unayeota ndoto ya kula nyama iliyochomwa, basi tambua kwenye maisha yako mambo haya lazima uyapate. Utapata riski ndogo, hautakuwa na riski kubwa wewe. Jambo la pili, utakuwa ni mtu ambaye mwenye mashaka mengi. Jambo la tatu, utakuwa ni mtu ambaye mwenye kupitia kwenye ugumu wa mambo. Lakini pia utakuwa ni mtu ambaye mwenye huzuni ambayo itakaotanda kwenye maisha yako. Hii ndiyo tafsiri ya ndoto ya kuota nyama iliyochomwa unaila. Sasa inapotokea ima unaota unaila nyama iliyochomwa, basi tambua tafsiri yake ni kwamba unaota ndoto ambayo yenye kukutafsiria utakuwa na kiwango kidogo cha riski, lakini pia utakuwa ni mtu mwenye huzuni, lakini pia utakuwa ni mtu mwenye mashaka, lakini pia utakuwa ni mtu mwenye ugumu wa mambo. Kwa hiyo hii ndoto inatafsirika katika maana hizo nilizozieleza. Ikitokea umeota ndoto unakula nyama iliyochomwa, basi tambua katika hali hiyo lazima upitie. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye utakayeota ndoto hiyo, tambua tafsiri yake ipo katika hali hiyo. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu ambaye ulikuwa huja subscribe, subscribe ili uendelee kupata faida katika vipindi vinavyokuja. Mwenyezi Mungu akujalie kila aina kheri, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yatakayoweza kugaiwa katika channel yetu hii katika tafsiri ya ndoto. Kwa hiyo kama huja subscribe, subscribe kwa wakati huu ili uweze kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakaopata faida katika vipindi vitakavyokuja. Wewe ambaye ulikuwa hufahamu tafsiri ya ndoto ya kuwa chakula ambacho kwa maana nyama, chakula cha nyama, kwa maana nazungumzia hapa ni nyama iliyochomwa, ikiwa unakula ina maana gani? Maana kubwa yenye mashiko na imewatokea watu wengi ni hiyo ambayo inaeleza, ambayo niliifahamisha katika chaneli yetu hii. Kwa hiyo wewe ambaye hujaifahamu, rudi nyuma katika klipu hii, tizama, sikiliza vizuri, ina maana gani ndoto hii ukila chakula ambacho ni nyama tunazungumza iliyochomwa, ina maana gani? Baada ya kusema hivyo, basi nikuombe ndugu yangu ufuatilie vipindi vinavyokuja. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.